Sahihi al-Bukhari inasadikika kuwa moja ya kitabu bora kama si ndio kitabu bora zaidi kuwahi kuandikwa katika jamii ya Kiislamu. Ukiacha Qur'ani, Sahihi al-Bukhari ndio kitabu fasaha zaidi kuwahi kuchapishwa, japo wapo waliojaribu na kushindwa kukitoa kasoro. Jina lake limebeba umaarufu mkubwa kiasi kwamba ni ngumu kwa Ahmad, Muhammad au Aisha kwenda kwenye darasa lolote lile bila kulisikia likitolewa mrejeo. Vivyo hivyo hata mashuleni na majumbani kwetu. Ni kitabu maarufu na muhimu. Lakini kwa nini? Kwa nini Sahihi al-Bukhari ni muhimu katika maisha ya kila siku ya Muislamu kama wewe na mimi? Na kwa nini ndio kitabu kinachonukuliwa zaidi katika jamii ya Kiislamu? Vizuri, ili kujibu maswali haya itabidi turudi kipindi cha nyuma na kujua nani aliyekiandika. Hebu tuone. Imam Bukhari au Muhammad ibn Ismail al-Bukhari alizaliwa mwaka 194 Hijiria katika kitongoji cha Bukhara, Khurasan, ambayo kwa sasa ni Uzbekistan. Baba yake alikuwa mtu msomi na aliheshimika sana kwa ndugu na jamaa zake. Hakuwa mwanazuoni wa hadithi, lakini aliweza kusomea kidogo pale alipoenda kujifunza chini ya Imam Malik na wengineo kama hao. Lakini kwa bahati mbaya kwa Imam, baba yake alifariki punde tu baada ya kuzaliwa. Kwa bahati nzuri, familia yake ilikuwa na uwezo kiasi na baba yake aliweza kuacha urithi wa kutosha kwa Imam na familia yake kuweza kujikimu. Akiwa bado mdogo, Imam alitofautiana na watoto wengine kwani alikuwa na uwezo mkubwa kuwazidi wenzake. Alipokuwa mdogo, aliota ndoto ya yeye amesimama mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafukuza nzi ili kumlinda Mtume. Na alipomuuliza mwalimu wake juu ya ndoto hiyo, alisema kwamba Imam ataziondosha hadithi zote za uongo kama ambavyo alivyokuwa akifukuza wale nzi. Ndiyo maana alipofikisha miaka 12 alihifadhi hadithi 7,000 pamoja na wasimuliaji wake wote. Na alipofikisha miaka 14 alihifadhi hadithi zote katika mji wa Bukhara. Alifanikiwa kusoma na kuchukua maarifa yote katika eneo hilo. Hivyo pindi alipopata nafasi ya yeye kwenda Maka pamoja na mama na kaka yake, hakuweza kukataa. Kwa kipindi hicho Maka ilikuwa na wasomi nguli waliobobea wakifundisha kipindi hicho. Ndio maana mama yake na kaka yake walipotaka kurudi, yeye alitaka kubaki. Alitaka kubaki kwa sababu alitaka kufyonza kila tone la elimu kwa walimu hao. Kwa zaidi ya miaka 10, Bukhari alizunguka ndani ya miji ya Maka na Madina akitafuta elimu bora katika umri wake mdogo. Na kuthibitisha hilo, akiwa na miaka 18 aliandika kitabu chake mwenyewe, na si ili mradi kitabu, mtiririko wa vitabu 9 kuhusu elimu ya rijal au elimu ya mwanadamu. Kitabu hicho kinasemwa kuwa moja ya elimu ya kiwango cha juu zaidi katika uwanda wa hadithi, hasa kwa kuangazia wasifu wa wasimuliaji wa hadithi.